Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Siku ya Alhamisi usiku wa kuamkia hii leo zilianza kusambaa taarifa upande wa mitandao ya kijamii kumhusisha rapper Drizzy Drake akiwa na timu yake pamoja na walinzi huko Sweeden kukamatwa kwenye moja ya club wakihusishwa kukutwa na bangi na hivyo kupelekea kuwekwa behind bars, na kisha kuna baadhi ya tweets zikawa zinatembezwa #FreeDrake, licha kuwa taarifa hizo zilikuwa zijawekwa wazi. Kwa sasa team ama management ya Drake imeweka wazi kuwa Drake hakukamatwa na taarifa zote ambazo zilikuwa zikisambazwa kwenye mitandao ya kijamii ni za uongo, hakuna ukweli wowote na kila kitu kipo sawa. Na hili lilikuja kutokana na ndege ya Drake, Air Drake, wiki hii kuonekana huko Sweeden na haikujulikana ni nini ambacho kimeweza kumpeleka huko. Na ukumbuke kama ingekuwa ni kweli, yani taarifa hizi kuthibitishwa kwamba Drake amekamatwa akiwa yeye pamoja na timu yake kwa kukutwa na bangi, basi ingekuwa ni rapper wa pili maarufu ukiachana na A$AP Rocky ambaye naye miaka kadhaa alikamatwa huko Sweeden kwa kumpiga moja kati ya raia wa taifa hilo. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.